Mpango wetu wa usalama utaenda sambamba. Kuna sheria ambazo kwamba sisi kama serikali ya kaunti tutaziweka, ikiwemo mtu akienda kununua chombo kinachoitwa panga katika duka, yule anayeuza ile panga ataweka record aliuzia nani kwanza. Pili, hauna kazi kutembea na panga katika mji. Panga litumie nyumbani, ikizidi sana lile shamba ambalo kwamba liko chini pale nyumbani. Sheria ambayo kwamba tutakayotumia ni Public Nuisance Act ya Mombasa, and we will make it and turn it ya kwa ukibeba panga ni sawa umebeba bunduki katika hii Mombasa. Sijui kama tumeelewana mpaka hapo. Mambo ya kutuambia ya kwa sijui vijana wanabeba mapanga, ukishikwa na panga hatia yako ni kama umeshikwa na bunduki. Kuna madawa ambazo kwamba chemist zetu zinauza na nyote mwajua hapa. License ya mtu mwenye chemist katika Mombasa, kuna dawa fulani, ile leseni yetu ya trade license itabadilisha na kusema ya kwa wewe uza dawa zote, Panadoli, uza dawa za malaria, uza dawa za sukari, lakini kama ni dawa za wandazimu, Rohypnol na dawa zile nyingine ambazo kwamba vijana wanazitumia mdomo unageuka rangi kuwa blue na green, wewe ukishikwa chemist yako unauza dawa hizo ni sawasawa na umeuza madawa ya kulevya. Dawa hizo zipatikane katika sipitali peke yake, sipitali ambazo kwamba zinajulikana. It is the only way we can be able to control this. Vijana hapa wakitoka, akipata chemist ya karibu, chemist hata haijali ya kuwa kuna karatasi ya daktari ama hakuna karatasi ya daktari, wanapatiwa vijana hii nini. Ni afadhali tuseme dawa hizi zile ambazo kwamba vijana wetu wanatumia kwa sababu zinapatikana kwa urahisi, dawa shilingi sijui 20, 50, kijana anajiona ya kwa yeye hakuna kama yeye ni Superman, amekuwa Spiderman, amekuwa kila kitu yeye mmoja. Kijana anataka kuwa malaika, hataki kuoga, hataki kwenda choo, hataki kula, hataki kunywa maji. Hizo dawa tutahakikisha leseni yetu will be very clear. License to be able to operate a pharmacy is subject to you not selling this and this product. Kesi baadaye, kama mtatupeleka kotini, tutapambana kotini hawa ambao kwamba wenye hizi chemist. And if we are going to do, and we will be working with you Waziri, we'll be doing random checks katika hizi pharmacy. Tukiingia katika pharmacy, wewe ambaye kwamba uko pale, kwanza mambo matatu. Wewe ambaye kwamba unaiuza, wewe ambaye kwamba director ama ni shareholder wa ile chemist, na wewe ambaye kwamba umemkodishia yule chemist ile nyumba, nyote mtakuwa na hatia ya kuweza kueleza.
Ile maneno umesema hapa nakubaliana na wewe. Hakuna haja mtu anatembea na panga kwa mji, yeah, kwa jiji. Jiji la Mombasa unatembea na panga unatafuta nini? Hapa sio msitu, hapa sio ati shamba ya nini. Ila mmoja awache panga yake nyumbani. Na ukinunua panga tunakukubalia tu uende na risiti, tunajua ni duka gani umenunua, tembea na panga yako polepole uende weke kwa nyumba. Ukipatikana na panga unatembea ovyo ovyo, nimesikia gavana vile amesema yeye ataweka sheria ya kikaunti. Sisi tumeambia askari wetu wakiongozwa na regional commissioner hapa, mtu yoyote anatembea ovyo ovyo na panga akamatwe, alafu tutajua baadaye kama ni mhalifu ama hapana. Kwa hivyo kabla hujatembea na panga hapa, tunakuassume there will be a presumption that you are a member of panga squad. Yeah? Alafu sasa kutoka hapo tunaweza prove kwamba you are not. That is, we will invert the legal principle because of the situation we have had in this town.